Katika maombi yetu, kama unavyojua siongeagi muda mrefu sana ili tupate muda wa kumwomba Mungu, lakini kabla ya kuomba, neno la Mungu ndio direction yetu, ndio mwelekeo, ndio guide wetu anayetuongoza. Amen. Jana tumejifunza kitabu cha Wafalme, cha mambo ya wala, kitabu cha Waamuzi. Tulijifunza kwa habari ya Waisraeli na tukajifunza kwa habari ya wale watu wa Midiani na wana wa Mashariki. Tulijifunza kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa kwanza, tukajifunza mpaka mstari nafikiri wa 6, wanaposema Wamidiani nao wana wa Israeli walitwezwa sana, mpaka mstari wa 6. Lakini nataka tusogee mbele kidogo kwa dakika chache tupate nafasi ya kuomba. Lakini habari njema ambayo nimeisikia, kuna makahaba Mungu anataka awaachishe ukahaba kwa nguvu, watakuja hapa.
Amina. Yes.
Hakika kabisa. Nimesikia hilo jambo kwamba kuna watu hawafai, sasa wanaonekana hawafai kwenye jamii, hata kwenye familia zao.
Amina. Yes. Amina. Amen.
Lakini habari njema ni kwamba Mungu atawaleta hapa.
Amina. Yes. Asante Yesu.
Mtakumbuka tulikuomba maombi ya kuwaombea walioshikwa na roho za kikahaba na roho za ulevi na roho za uganga na uchawi.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Nimesikia wanakuja.
Amina. Yes.
Wengine hawatajitambulisha kama mimi nilikuwa kahaba, ila watakuwepo hapa.
Amina.
Wengine watakuja, lakini wa uchawi itajulikana kabisa kwamba huyu alikuwa mchawi.
Amina.
Hiyo itajulikana kwa sababu lazima akabidhi silaha zake, tuziteketeze moto, hakika kabisa.
Amen. Amina. Amina.
Ila kuna wengine ambao wataingia, wataongozwa sala ya toba na maovu yao hayatakumbukwa, na moja kwa moja watakuwa ni wateule.
Yes. Amina. Amen. Amina.
Kumbuka Biblia inasema, angalieni makahaba, mkileta shida watawatangulia kwenda mbinguni.
Kabisa.
Kuna watu ambao hawana thamani saizi, lakini Mungu amewaandika kwenye mikono yake, anataka kuwaokoa.
Amina. Kabisa.
Kwa hiyo Biblia inasema wewe uliyesimama uangalie usije ukaanguka, ila nakuombea kwa Bwana kama Yesu alivyotuombea.
Uangalie. Amina. Amen. Amina.
Nami kuhani wako nakuombea usianguke mpaka siku ya mwisho ya kwenda mahali pa uzuri.
Amen. Amina. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amina. Yes.
Basi tukajifunza jana kwa habari ya wana wa mashariki, lakini tulikuwa tunaangalia hasa sana yale maisha ya Waisraeli. Tukajifunza kwamba Waisraeli walikuwa wanapiga kazi sana kama wewe unavyofanya kazi, lakini tukajifunza jana kwamba walikuwa pia ni wakulima, lakini tukaona kwamba kila wakati mavuno yanapokaribia kuvunwa, tuliona kwamba Wamidiani na wana wa mashariki walikuja, lakini tukagundua kwamba tulisoma maandiko tukaona kwamba walikuwa hawajaweza kuachia riziki wao zozote. Kwenye ule mstari wa 4 anaposema wakapanga malango juu yao na kuharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwa zozote. Tulijifunza mpaka hapo, lakini pia tukaishia ule mstari wa 6, Biblia inasema kwamba Waisraeli walitwezwa sana kwa sababu ya Midiani. Tukajifunza kwamba walikuwa wanafanya kazi za mashamba na wanavuna. Sio kwamba wavuni wanavuna, lakini kile ikifika wakati kwamba sasa washavuna, hawa watu walikuwa wanainuka, wanakuja wanachukua hivi vitu.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Na kama tunavyoona Biblia inasema kwamba hawajawaachia riziki iwayo yote.
Amina.
Kwa maana hiyo Waisraeli pamoja na kusema ni taifa lilikuwa na Mungu, lakini wakajikuta hawa watu wameinuka.
Amen.
Lakini leo nataka tusogee mbele kidogo. Kuna kitu nataka tukiangalia hapa. Unajua kuna kitu cha kufikiria kwanza.
Amina.
Waisraeli kulikuwa na wanaume na wanawake.
Amen.
Wamidiani kulikuwa na wanawake na wanaume.
Amina.
Kwa nini waliwashindwa hawa watu? Kwa nini waliwashindwa?
Amen.
Kwa sababu Waisraeli, ukisikia Waisraeli ni taifa, ni watu wengi.
Amina.
Ni watu wengi. Tutaangalia kwa nini, kwa sababu pia baada ya kuteswa na hawa jamaa, baadaye Baada ya muda mfupi, hawa hawa waliokuwa wanateswa wakaenda kuwatesa wao.
Amen. Amina. Amina.
Tutaangalia sababu ya kwanza iliyofanya wateswe ni nini, na nguvu ilitokea wapi ya kwenda kuwatesa watesi wao.
Amina. Amina.
Hivi vitu ni vya kuangalia na kuvifikiria, kwa sababu hapo hapo ulipo unaweza ukafilisika, lakini hapo hapo unaweza ukatajirika.
Amen. Amina.
Ndicho kilichofanyika kwa hawa watu wa Israeli.
Amina.
Kwa wakati huo walikuwa wameteswa na Midiani, lakini kwa wakati huo huo tena wa hao waliokuwa wanateswa baadaye wakawainukia wa Midiani wakawashinda.
Amina.
Swali la kujiuliza, mwanzoni kilichowashinda ni nini na sasa kinachowapa kushinda ni nini?
Amina.
Hivi vitu ndio tunatakiwa tuviangalie hapa leo, ili tujue udhaifu ulikuwa wapi na nguvu ilipatikana wapi.
Amina. Amina.
Tukijua udhaifu ulikuwa wapi, tushaelewa, na tukijua nguvu imepatikana wapi, tutashikamana na hiyo nguvu ili tupate kushinda.
Amina. Amen. Amina. Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka nisogee kidogo, niko na vitabu viwili tunataka kuvisoma. Nitaendelea na Waamuzi ile sura ya 6, lakini pia nitasoma kitabu cha Torati sura ya 12.
Amen.
Wacha tuanze mstari sura Waamuzi sura ya 6, tuanze ule mstari wa 11, wa 12.
Amen.
Tuanze ule mstari wa 12. Hebu nisomee mara moja hapo kama unaweza kusoma haraka haraka.
Amina. Maandiko yanasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa.
Ndio. Okay, basi wacha anza mstari wa 11.
Maandiko yanasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash.
Ndio. Subiri kidogo.
Amen.
Asema, ngoja nisome hapa. Asema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri.
Amen. Amina.
Na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midiani. Mstari wa 12. Malaika akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Halafu anauliza swali, yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu, wakisema, je, si yeye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Kumbuka malaika huyu anayeongea naye ni mtu ambaye alikuwa kwenye amejificha. Kumbukeni hapa alikuwa kwenye shinikizo amejificha, anapepeta ngano aifiche. Kwa hiyo anamtokea mahali ambapo amekimbia kujificha na anapepeta ngano ili aifiche.
Amina.
Malaika pale pale anamtokea.
Amen.
Anamwambia kwamba nenda ukawaokoe Israeli. Amen.
Amina.
Mstari wa 15 akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Maana haya ni maswali lazima ujiulize. Baba, unaniambia nitafanikiwa kwa jinsi gani? Baba, unaniambia nitapenya kwa jinsi gani? Tutaangalia. Anasema nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase. Unajua mtu akisema maskini sana, maana yake amepigika kweli kweli.
Amina.
Anasema tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase.
Amina.
Swali, ni Mungu alitaka wawe maskini? Swali, walipolima mashamba mvua haikunyesha?
Ilinyesha, walivuna
Hawakuvuna? Lakini anasema sisi ndio maskini kuliko
Manase wote.
Halafu anamwambia Mungu anamwambia malaika, halafu unaniambia niende nikawaokoe Israeli. Nitawaokoa kwa namna gani? Tuendelee kidogo. Tutajua tu kitu hapa. Amen.
Amina.
Mstari wa 16.
Alafu okay, mstari wa 15 unasema hivi, Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Ndio mtoto mdogo. Kumbe tidazi haijalishi udogo.
Amina.
Utaelewa hapo mbele. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Tuko pamoja?
Amina.
Nataka turuke kidogo hapo. Nataka turuke kidogo hapo.
Amina.
Twende mstari wa 22. Tulia tu msomaji nisome mwenyewe. Mstari wa 22.
Amina.
Na Luka ili kurahisisha mambo hapa. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana wangu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom, maana yake Mungu wa amani. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo, hebu sema usiku huo huo.
Usiku huo huo.
Usiku huo huo akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana madhabahu, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoe yule ng'ombe wa pili na ukamtoe awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni na kwa kuni ya ile Ashera ulioikata. Bwana alibariki hili neno.
Amina.
Nisikilize kwa makini. Udhaifu wa kwanza wa Waisraeli, udhaifu wa kwanza uliofanya washindwe,
Amina. Amen.
ndio tunakuja kugundua kwenye mstari wa 25. Okay. Mtu wa kwanza kabisa kujenga madhabahu duniani hapa, wa kwanza baada ya gharika, alikuwa ni Nuhu.
Amen. Amina.
Nuhu ndio mtu wa kwanza kabisa kujenga madhabahu alipotolewa kwenye safina. Ile siku anatoka kwenye safina, Nuhu akajenga madhabahu kwa mara ya kwanza.
Amina.
Akaachia kafara juu ya hizo madhabahu kwa ajili ya yale Mungu aliyowatendea.
Amina.
Lakini wa pili kujenga madhabahu alikuwa ni Ibrahimu. Wakaendelea vizazi na vizazi na vizazi. Utaona ukisoma kitabu cha Kutoka vizuri, kitabu cha Kutoka ambacho ndicho wana wa Israeli walichotoka kwenye nchi ya Misri, kimezungumzia sana habari ya ujenzi wa madhabahu, jinsi ya kujenga madhabahu, kujenga madhabahu, kujenga madhabahu, kujenga madhabahu. Unaingia kitabu cha Walawi hivyo hivyo, kitabu cha Hesabu hivyo hivyo. Lakini tunapoingia kwenye kitabu kile cha Hesabu, ndipo tunaanza kuona kwenye kitabu cha Hesabu kwa mara ya kwanza tunaona madhabahu zinazojengwa ambazo sio za Mungu.
Amina.
Lakini kitabu cha Kutoka, ukienda kitabu cha Kutoka mpaka kitabu cha Hesabu, vitabu vyote hapo, Kutoka, mambo ya Walawi, walikuwa ni Mungu anatoa maelekezo kwa Waisraeli namna gani wajenge madhabahu, kwa sababu nishaongea kwamba madhabahu ni kitu kinachomuunganisha mtu na Mungu. Sasa tunapoingia kwenye kitabu cha Hesabu, kwa mara ya kwanza tunaona madhabahu isiyo ya Mungu inajengwa.
Amen. Amina.
Na nani? Na Balaamu na Balaki.
Amina.
Kwa mara ya kwanza tunaona wanaanza kujenga madhabahu ambazo sio za Mungu.
Amen.
Lakini ukisoma kitabu cha Kutoka, kitabu cha mambo ya Walawi, hauoni madhabahu yoyote ambayo sio ya Mungu.
Amen.
Wote walikuwa wanajenga madhabahu za Mungu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba na shetani alikuwa anatafuta namna gani anaweza kafanya na yeye ili aweze kuoperate katika madhabahu.
Amina.
Nisikize vizuri. Kwa hiyo mtu ukitoka pale unaingia kitabu cha Torati. Ukiingia kwenye kitabu cha Torati utaanza kuona kwenye kitabu kile cha Torati Mungu anaanza kueleza Waisraeli. Kumbuka hapo Waisraeli wameshatoka nchi ya Misri, wanaingia kwenye nchi ya Kanaani. Sasa Mungu anaanza kueleza mambo anayowaeleza, anawaeleza mambo ambayo yanaweza yakawakalisha chini. Na labda nikufundishe leo, hakuna tatizo lolote na hakuna baraka yoyote itampata mtu au tatizo itampata mtu kama halijatoka kwenye madhabahu. Hicho kitu hakuna.
Amina.
Ili mtu apate tatizo Lazima litokee madhabahuni.
Amina.
Na ili mtu apate baraka lazima itokee madhabahuni.
Amina.
Sasa Mungu alikuwa anawaeleza Waisraeli namna gani ambavyo wanaweza kupata baraka. Sasa tunasoma kwamba Mungu kwenye kitabu cha Torati kwa mara ya kwanza, Torati 12. Nisomee maandiko ili nimalize, tukusanye kwa pamoja hapo. Torati sura 12. Hebu acha nisome kama hujafika. Anasema hivi: hizi ndizo amri na hukumu mtakazozitunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote za utakazoishi juu ya nchi. Mstari wa pili anawaambia, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki. Anaweza kwamba kuna mataifa ambayo wanatakiwa myamiliki, lakini anawaambia vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu hao mataifa, na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Si mnaonaga kuna vihekalu vingine hata huku pwani viko kwenye miti miti, wanaweka kwenye miti miti, wengine nyuma ya nyumba, wengine kwenye miti, kuna nini wanaviabudu.
Amina. Amina.
Mstari wa 3 asema, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutiliwe mbali na mahali hapo.
Amina.
Mwisho kunukuu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa nisikilize.
Amina.
Vita yako, changamoto unayopitia, na kueleza hakika kuna madhabahu.
Amina.
Kama kuna baraka, kuna madhabahu.
Amina.
Na kama kuna changamoto, kuna madhabahu.
Amina.
Hakuna tatizo laweza mkumba mtu yoyote kwenye maisha yake. Na duniani humu hamnaga bahati mbaya.
Kabisa.
Hakuna bahati mbaya.
Kabisa.
Ukisema ni bahati mbaya, umepigwa chenga ya usoni.
Amina.
Hakunaga bahati mbaya.
Amina.
Kila jambo limepangwa, limedesigniwa, lifanyikeje, litokeje. Kwa hiyo likikupata wewe, limeshapangwa.
Amina. Amen.
Limepangiwa wapi? Kwenye madhabahu.
Madhabahuni.
Sasa kilichowafanya Waisraeli tulijifunza jana wateswe, kumbe kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Yoashi, ambaye huyu Yoashi ni baba yake Gideoni.
Amina.
Ambaye yeye alikuwa amejenga madhabahu za miungu. Ndiyo maana malaika alienda kukaa kwenye ule mti.
Amina.
Na ukisoma historia, ukisoma vizuri, pale malaika alipoenda kukaa, ndipo palipokuwa na ile madhabahu ya kishetani.
Amina. Amen.
Sasa Mungu anamwambia Gideoni, utaenda kuwapiga kama mtu mmoja, lakini akamwambia kapige ile madhabahu. Ukiendelea kusoma hii habari, baada ya kuivunja ile madhabahu, ndio Gideon akapata uwezo na nguvu, akapenya, akawapiga Wamidiani.
Amina. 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 Amina.
Lakini kabla madhabahu hayajashughulika nayo, hakusubutu.
Amen. Amina kabisa.
Kwa hiyo unaanza kujifunza jambo, kama kuna madhabahu hujashughulika nayo, huwezi subutu
Amina. Kabisa.
Kwa nini nafundisha hichi? Nataka tushughulikie madhabahu. Hebu sema madhabahu.
Amina. Madhabahu.
Unaweza ukasema mchungaji, unajua haya maisha ukisoma Biblia, hata vita zilizokuwa wanakutana nazo Waisraeli mara kwa mara zilikuwa zinajirudia. Ndio maana Biblia inasema kisha shetani akamwacha Yesu kwa muda.
Amina.
Kuna madhabahu unaweza ukaipiga pap, halafu ukasema tayari, ni kweli tayari.
Amina.
Lakini kumbuka uliobomolea madhabahu, wanatokea watajenga.
Amina.
Sasa ule muda wanapojenga, wewe umerelax.
Amina.
Shetani akamwacha Yesu
kwa muda,
baadaye akamtokea tena.
Amen.
Ila style aliyomtokea, safari ile aliyomtokea, hajamtokea yeye kama yeye.
Amina. Amina.
Aliingia ndani ya Yuda, akaenda kumsaliti.
Amen. Amina.
Kwa kama kuna madhabahu uliyokushughulika nayo, si kwamba hapo ndio umefika mwisho.
Amen.
Hizi zina ukibomoa wanainuka. Kwa nini? Watu wa shetani hawawezi kuisha. Ndio maana Biblia inasema Wana wa Mungu ni dhahiri.
Amina.
Na wana wa Ibilisi ni dhahiri.
Amina.
Kwa hiyo kuna wana wa Mungu kabisa.
Amen.
Lakini kuna wana wa Ibilisi.
Amina.
Ambao hao wana wa Ibilisi ndio wanaozijenga hizo madhabahu ili waweze kumtumikia Ibilisi kwenye hizo madhabahu.
Amina.
Ili zisiwepo, maana yake wana wa Ibilisi wasiwepo kabisa.
Amen. Amina. Amina.
Na hawezi kuwaondoa Ila kazi yetu sisi, ni kubomoa kila kijenga tunabomoa.
kabisa, haiwezi. Amen, Amina. Madhabahu.
Ndio maana utaona Mungu anawaambia bomoeni madhabahu zao.
Amina.
Wakijenga bomoeni.
Amina.
Wakijenga bomoeni.
Amina.
Wakijenga bomoeni.
Amen.
Na kwa kadiri unavyozibomoa,
Amina,
kuna kitu kinachofanyika.
Amina.
Unajua hii kinachokuambia ni hakika. Unajua kuna kalenda za kishetani.
Amina.
Kila mmoja kama kuna vita anayopigana, jina lake lazima liandikwe mahali. Lazima liandikwe. Hauwezi shambuliwa tu.
Amina.
Ndio maana utaona kuna wengine kwambia, hebu niletee jina lake. Jina la mtu lazima liandikwe mahali.
Amina.
Kwamba huyu bwana huyu hatutaki azae.
Amina.
Na kuna alama zao wanazoweka zinazoashiria hayo matukio.
Amina.
Huyu bwana hatutaki aoe. Huyu bwana hatutaki aolewe.
Amina.
Na kuna alama wanazoziweka kulingana na hilo jambo wanalotaka litokee kwako.
Amen.
Lakini hawafanyii mahali popote, wanafanyia kwenye madhabahu. Tuko pamoja?
Amina.
Sasa wakifanya hivyo sasa, kama wamekuandikia jambo fulani, sasa wewe ukainuka sasa ukaanza kushika na madhabahu, unapozibomoa kinachofanyika kama unapeleka usumbufu, ukiomba wewe jina lako lilipoandikwa, unapoomba wewe, ninachokueleza ni hakika, unapoomba wewe ndio moto unaotoka kwenye jina lako kuwataki nguvu zao.
Amina.
Sasa wakiona uharibifu unakuwa ni mwingi, wanaliondoa.
Amina.
Kama nilivyokuambia jana, wakiliondoa wewe ndio umeshinda.
Umefanikiwa. Amina. Yes.
Ndio maana jana nikakwambia Waisraeli hawakutakiwa wakae miaka 430.
Amina.
Walitakiwa wakae miaka 400 tu waondoke.
Amen.
Ila walikaa 430.
Amina.
Sababu yao hawakuleta usumbufu ili majina yaondolewe kwenye miaka ya kuishi hapo.
Amina.
Walipoanza kumlilia Bwana, maana maandiko yasema Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio.
Amina.
Nimesikia nini?
Kilio.
Kilio. Kwa sababu ya hali ya utumwa wakaanza kulia. Kumbe mtu akilia, Mungu anasikia.
Amina, Amina. Yes. Kabisa.
Nasema tena, kumbe mtu akilia, Mungu anasikia.
Amina.
Ila kama mtu amenyamaza, miaka 430 itamhusu
Amen. Amina. Kabisa.
Ila akilia ataondolewa.
Amina.
Utakapolia atainuliwa mtu wa kukushika mkono kukusaidia.
Amina.
Ukirelax 430.
Amina.
Sasa Waisraeli hapo nyuma tumeona kwamba Wamidiani waliwatesa, lakini baada ya ile madhabahu kubomolewa.
Amina.
Ukiendelea kusoma hiyo habari mpaka mwisho, baada ya ile madhabahu kubomolewa,
Amen.
Ndio Gideon anapata nguvu.
Amina.
Kumbuka mwanzoni anasema mimi ndio maskini. Maskini anaendaga vitani?
Hakuna.
Nauliza, maskini anaenda vitani? Risasi zikiisha unachukua upinde wanakuua. Ndio maana mataifa matajiri ndio pia yenye uwezo mkubwa wa kivita.
Amina.
Taifa maskini haliwezi vita kwa sababu kuna silaha haitaweza kununua.
kabisa, Kabisa.
Ili taifa liwe na uwezo wa kivita, lazima liwe na utajiri.
Amen.
Lazima liwe na utajiri.
Amina.
Marekani ilikuwa super power kwa sababu ya utajiri.
Amina.
Dunia yote ilikuwa inaogopa, lakini sasa tunavyokwenda mataifa super power yanainuka makubwa yenye utajiri mwingi, yanaweza kununua vifaa vingi vyenye uwezo.
Amina. Amina.
Kwa hiyo itafika hatua haongei kitu
kabisa.
Pamoja kusema alikuwa ndio number 1. Lakini tunaposogea mbele, itafika hatua atashika namba nyingine Kuna kushika namba kwa sababu wameinuka kiuchumi.
Amina. kabisa. Amina.
Na wana nguvu ya kivita.
Amina.
Maana yake nini? Mungu anamwambia Gideon, nenda. Wakati Gideon anamwambia sisi ndio maskini. Ndio maana Gideon, nisikilize, ndio maana Gideon, ule mkesha wa Ijumaa una maana sana. Ndio maana usiku wa Ijumaa hata kuna mambo yameshindikana, ni muhimu sana kushughulika kushika usiku. Ndio maana Gideon akaamka, akasubiri, akalala. Alivyoambiwa kabomoa madhabahu, akalala usiku, watu wamelala.
Amina.
Akaamka, akaiendea ile madhabahu ya baba yake Yoashi.
Amina.
Akaibomoa.
Amen.
Akaisambaratisha.
Amina.
Alafu akatoa ile kafara na akaweka kafara kujenga madhabahu ya Mungu.
Amina.
Asubuhi watu wanaamka, Wanakuta madhabahu imeanguka chini.
Amina.
Ambayo watu wote walikuwa wanaitegemea. Hapo ndio chanzo cha ushindi wa Gideoni.
Amina.
Sasa tunaona kitu fulani hapa. Gideoni aliposhughulika na madhabahu, Mungu wa ile madhabahu hajafanikiwa kuinuka.
Amen. Amina.
Kwa sababu Gideoni alikuwa na Mungu. Hata unaposhughulikia uhitaji kuogopa kwamba si miungu inaniinukia.
Amina. Amina.
Hata Gideoni alimuinuka kwa sababu gani? Mungu alikuwa pamoja na Gideon.
Amina. Yes.
Ndio maana.
Yes.
Ndio maana watu walivyoamka sema aliyebomoa madhabahu aletwe afe.
Amen.
Baba yake akasema kama huyo Baali ni Mungu, muacheni ajipiganie mwenyewe.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa mtu wa Mungu, mtu mwenye Mungu, hakuna bali aweze kuinuka.
Amen. Kabisa.
Lakini unaweza ukaishughulikia au unaweza ukaiacha.
Kabisa.
Na siku zote Gideon sio kwamba alikuwa haioni, anaiona ila hajui ndio sababu.
Amen. Amina.
Anaona madhabahu lakini anachukulia ni kawaida, kumbe ndio sababu. Jambo linalomfunga mtu ni dogo sana, ambalo wengi wanadharau, wanafikiri ni la kawaida, lakini sio la kawaida.
Amina.
Kuna jambo limenitokea. Unajua tangu nimeanza mfungo kuna hataki zimenitokea. Kwa hata mkangu sijamwambia. Umeona hapa nimetoka kidonda eh? Hii homa itakiwa hii nikalazwa hii.
Yes.
Sema mpaka nimetoka kidonda hapa. Ilikuwa ni hatari sana. Waitaka nisitishe mfungo. Jaribu linapotokea linataka unaelewa nini? Unaelewa nini?
Amina.
Sasa mimi ninaufahamu kwamba ukifunga siku 7 maana yake ni nini? Ukifunga 21 maana yake ni nini?
Amina.
Ukifunga zaidi ya hapo, zinawakilisha mateso, zinawakilisha majaribu.
Amina. Amina.
Kwa hiyo lilivyotokea sikushangaa.
Amina.
Na limekuja limeondoka bila kunywa panado.
Amina.
Na likafungasha, likaondoka zake.
Amina.
Kwa sababu najua kwamba inamaanisha nini. Ukisema tu kwa kweli kwa hali hii, wacha tu kesho nisitishe mfungo.
Amina.
Wacha nikanunue oloda. Wamekushinda mpaka bondeni.
Amina. Unaanza moja.
Biblia inasema wala hatuachi kuzitambua hila za ibilisi. Hata wewe ni kuencourage.
Amina.
Unapozamilia jambo, kuna wakati utazamia kwamba naingia mfungo wa siku 6, siku 5. Utakapoingia siku ya kwanza, siku ya pili, unaweza kushangaa tumbo linakata kuliko unavyofikiria.
Kabisa.
Sasa maamuzi yako kwenye hilo tumbo wakati linakata ndio itakufanya uwe pale au uende chini.
Amina. Hapo sasa hapo.
Lazima mumjue shetani. Kuna Wakristo, kuna dada mmoja tu alikuwa amefunga siku moja, ameenda Chalinze, akakuta kumepikwa nyama nzuri, nyama tu, haumwi chochote.
Amina.
Zikamshinda akala. Jaribu dogo, mtoto ajaribu, akamshinda. Okay, ngoja tuachane na huko. Nataka leo tushughulike na madhabahu. Hebu sema madhabahu. Okay, nisikilize sasa nikueleze point yake hapa. Madhabahu iliyowatesa, kwa nini Mungu amtume Gideoni? Kwa nini amtume Gideoni? Kwa nini Mungu amtume Gideoni? Kulikuwa hamna wengine? Unisikize vizuri.
Walikuwepo.
Hawakuwepo wengine?
Walikuwepo.
Gideoni ni bora kuliko wengine?
Hapana.
Utaelewa Mika 7:5-7, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Maana yake ni nini? Ile ngoma iko nyumbani kwao.
Amina.
Hakuna jirani wa kuiondoa.
Kabisa.
Wa nyumbani ndio wataiondoa.
Amina.
Maana walioijenga ni wa nyumbani.
Amina.
Kuna mtu ameelewa?
Kabisa.
Usisubiri mtu aje kuvunjia madhabahu.
Kabisa, unavunja mwenyewe.
Gideoni aliyejenga ni baba yake. Wakaondoe wao.
Haiwezekani.
Mungu anachofanya anaachia anoint.
Amina.
Wa kushughulika nacho ni wewe.
Amina.
Mungu angeweza kuinua mtu, lakini akajua hii ngoma iliyoletwa, na nina uhakika kama baba yake Yoashi alikuwa anaabudu miungu.
Amina.
Na Yoashi lazima kuna dawa aliyoikunywa Gideon.
Kabisa kabisa. Ibada alihudhuria na yeye.
Lazima hiyo ibada kuna siku lazima tu alijihuzulisha.
Amina.
Kama mzee amefanya, kuna namna tu. Sasa Mungu akasema, limewekwa na familia hii.
Amina.
Liondolewe na familia hii.
Amina.
Tena Biblia inasema Gideon ndio alikuwa mtoto mdogo.
Amina, kuliko wote. Yes.
Kumbe unaweza.
Amina.
Nasema kumbe unaweza.
Amen.
Nasema kumbe unaweza.
Amina.
Haijalishi umbo lako.
Kabisa.
Haijalishi umri wako.
Kabisa.
Kumbe unaweza.
Amina.
Na usiseme kuanzia leo mimi ni maskini. Gideon ndio anasema mimi ni maskini. Mungu akamwambia wewe ni shujaa.
Amina.
Unaweza.
Amina. Yes.
Usiseme mimi ni maskini. Maana Mungu akimwangalia akimwangalia kiroho anaona bonge ya bosi. Yeye akijiangalia anajiona kikaragosi. Ndio kile kilichofanyika kwa wale wapelelezi waliotumwa na Yoshua na Musa. Yoshua, Kalebu na wale wazee wengine.
Amina.
Walipofika wakawaona wale majitu, wakasema tulivyowaangalia, tulivyojiangalia na sisi, tukajiona kama sisimizi.
Amina. Amina.
Lakini Yoshua na Kalebu wakamwambia Musa, bila shaka tutaimiliki hiyo nchi.
Amina.
Na mimi nakwambia utamiliki. Safari hii.
Amen.
Soksi itoke, Kiatu kibaki.
kiatu kibaki. Amina.
Itajulikana imepitia wapi.
Amina.
Kwa nini? Mungu ametupaka mafuta.
Amen.
Nisikilize. Unajua nikizungumzia madhabahu, mtu anaweza akasema kwetu hakuna anayeabudu miungu. Kwetu mama yangu ameokoka, mzee ameokoka. Ameokoka. Mbona hamna anayeabudu miungu? Hamna. Hamna kabisa. Nisikilize nikufundishe akili. Unaweza kukuta wanafanya unakuta hawafanyi hivyo. Lakini madhabahu ni nini? Ni tabia inayojengeka inayofuata kizazi.
Amina.
Tabia inayojengeka. Kuna tabia inayojengeka kwenye familia imekuwa ni roho automatic. Kuna wengine wanajenga madhabahu mahali, lakini kuna wengine kuna tabia ambayo ameanzisha baba, ile hiyo tabia ni ya kishetani.
Amina.
Haabudu mashetani, ila ana tabia za kishetani.
Amina.
Hivi unanielewa ninachoongea?
Kabisa baba, tunaelewa.
Kwa mfano, umezaliwa na mama cha pombe tila tila. Mzee mwenyewe tila tila. Ila haendi kwa mganga.
Kabisa.
Haendi kutambika. Ila yeye.
Amina.
Ila yeye. Pombe yeye pombe.
Amina.
Mama kinywaji, mama kinywaji, mzee kinywaji. Mpaka kirudi nyumbani.
Amina.
Nikueleze kweli.
Amina.
Hiyo ni madhabahu. Na hiyo inaitwa madhabahu ya kimaskini.
Amina.
Hiyo kazi yake inaoperate kwenye spirit of poverty.
Amina.
Roho ya kimaskini. Hawatambiki ila hawana kitu ila wana tabia ya kishetani.
kabisa, Amina.
Kwa kadiri ilivyojengeka inakuwa ngome.
Amina.
Siku ya siku imekuwa ngome. Kwa hiyo kizazi chote hakiwezi penya. Naongea na mtu.
Amina.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Unaanza kuelewa kitu. Okay. Kule Lushoto, Tanga. Kijiji cha Lushoto.
Amen.
Kijiji cha maeneo ya mkangu nyumbani, maeneo ya kwao. Maeneo ya kwao.
Amina.
Maeneo ya kwao. Yaani juzi nimetoka kule.
Amina.
Mtoto yuko hivi. Kamepiga maji.
Amen.
Yaani yule chizi wa daa.
Amina.
Ndio fresh wa kijijini.
Amina.
Ile nguo.
Amina.
Narudia tena. Watu wakuu ukiangalia nguo zao wanazovaa.
Amen.
Chizi wa daa. Sasa unamuona ni baba watu lakini nguo aliyovaa. Ni kweli sio kweli? Afadhali wewe kwa sababu wewe unajua ni Watanga. Ni kweli sio kweli? Angalia nguo wanazozivaa. Yaani nguo alizozivaa ni chizi wa daa.
Amina.
Kule ana akili timamu. Yaani ni nusu chizi. Lakini wanapiga maji.
Wanapiga maji kuliko maelezo. Yaani mtoto na baa huwezi kwenda kilomita nyingi bila baa.
Yes.
Hapo na hapo baa. Tena mke wangu nyumbani karibu na kwao hapo kuna baa hazipungui. Mama nani ngapi zile? Kwa haraka haraka, kwa haraka haraka. Sababu unapajua. 10 na hapo kijiji kadogo sana. Kadogo sana.
Amen.
Kwa Msagasa kubwa au kama kwa Msagasa hivi. Kuna baa zisizopungua 10 na.
Maajabu.
Alafu ni yale matap tap sasa. Bora ingekuwa hata ni ile. Kwa hiyo watoto wote kwenye lile eneo wanalisi kutoka kwa mama zao, kutoka kwa baba zao.
Amina. Amina.
Kwa sababu hao baba zao na mama zao wenyewe ni tila tila.
Amina. Pombe sigara.
Jaribu kuangalia umezaliwa kwenye hiyo ndo. Na kula mimi nimeshangaa sana vijana ambao nimesoma nao, wadada niliosoma nao. Unamsalimia. Kumbe ni wewe bwana. Bibi, bibi, bibi. Na umkuta amevaa zile nguo za kijijini sasa. Nusu chizi wa da.
Amina. Chizi fresh.
Wameondolewa ufahamu. Yaani hata kuvaa tu vizuri.
Amina.
Ukimkuta mtu aliyevaa hivi. Ukimkuta aliyevaa hivi, unamwangalia sana.
Amen.
Ni kweli? Eh? Afadhali mwanangu unaongea ukweli.
Amina.
Kama sio mwalimu nesi. Halafu unamkuta ndala yenyewe imetoboka ila amepiga maji. Kwa lile anga kuna roho ya ulevi kiasi kwamba hata vijana kunaendeleaga kila siku huko vile vile. Kwa mwaka imeongezeka nyumba nzuri, unaona labda mbili, ila wanajenga vyumba kama viduka hivi, kanaoa kanyumba kamekaa hivi, vyumba viwili, nyumba yenyewe ukiingia unainama, alafu kana mke. Akili yao imetawaliwa na roho waliolisi kwa wazazi.
Amina.
Ambao yenyewe hii madhabahu kamili Kwa hiyo lile anga limetawaliwa na madhabahu inayokamata watu kwenye ulevi.
kabisa. Amina.
Ambao hawawezi luka hapo. Mpaka atokee mmoja aze kwa damu ya mwana kondoo. Na mimi nimeshangaa tu mume wake udada ni kijijini kwao. Nimeshangaa tu mume wake hajanywa. Sijui kwa nini. Yaani ule neema Mungu inamfuata.
Amina.
Maana amekaa kilindini. Hapo inapotengenezewa.
Amina.
Na mashine ziko hapo. Tena bibi yake alikuwa na mashine yake.
Amina.
Nimeshangaa tu hajanywa mume wako. Ni kweli. Na dada yake hapo. Maana mume wake huyo hapo na mke wangu ni dada, ndio walio ambao hawajanywa. Nyie wokovu tu na watafuta.
Amina.
Lakini wote wameharibika. Kwa nini? Hawa hawatambiki. Ila kuna tabia ukiwa nayo, inakuleta kwenye umaskini.
Amina,
Kwa hiyo automatic ni madhabahu inayokuendesha.
Kabisa.
Hichi sio kutambika kwamba mimi hawatambikagi. Hawatambiki ndio. Kwenye kunywa vinakunywa mpaka basi. Okay, hawanywi. Waasherati wanaoa wanaacha, wanaoa wanaacha. Hizi zote ni nguvu ambazo zinafanya maisha ya watu yakwame mahali.
Amina.
Sema nataka kushuka na madhabahu.
Leo nataka kushuka na madhabahu.
Sasa hapa nimeongea hizi. Kuna watu ambao mko hapa ambao hata hivi naongea na wewe, baba yako anatambika, mama yako anatambika bado.
Kabisa.
Unaonaje?
Hapo sasa. Hapo.
Yaani mama yako anatambika bado, baba yako anatambika bado. Halafu Biblia inasema kitabu cha Waebrania 7:7 mpaka 9 yaweza kusemwa.
Amina.
Kwa njia ya Ibrahimu.
Amen.
Hata Lawi alitoa sehemu ya 10, maana alikuwa kwenye viuno vya Ibrahimu.
Amen. Amina.
Kumbuka Ibrahimu wakati anakutana na Melkizedeki, anampa fungu la 10.
Amina.
Hana Isaka, hana Yakobo, hana mtoto hata mmoja, lakini alivyotoa wote waliotoka kwenye viuno vyake walitoa.
Amina. Amen. Amina.
Soma Ibrania 7 hapo tuangalie kama ni kweli. Ibrania 7:7, andiko la mwisho afu tuingie kwenye maombi ili uone maajabu yake. Waebrania sura ya 7 mstari wa 7.
Amina, maandiko yanasema
Wala haikanushiki. Naanzia hapo.
Yes.
Inasemaje?
Wala haikanushiki.
Wala haikanushiki Hebu sema kabisa.
kabisa. Kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa.
Sasa subiri sasa. Subiri. Asema wala haikanushiki kwamba mdogo hubarikiwa Kwa hiyo mdogo anaweza kalaaniwa
kabisa na mkubwa. na mkubwa.
Tuko sawa eh?
Amen.
Haikanushiki Endelea.
kabisa. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutwaa sehemu ya 10.
Wanadamu wanaopatikana na kufa wanatoa sehemu ya 10.
Bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai.
Bali huko yeye ashuhudiwe kwamba yu hai.
Tena yaweza kusemwa.
Tena yaweza kusemwa kwa kwa njia ya Ibrahimu
ya kuwa njia ya Ibrahimu, hata Lawi apokeaye sehemu ya 10,
apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10.
alitoa sehemu ya 10, Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Sasa niulize swali wasomaji wa Biblia. Ibrahimu alivyokutana na Melkizedeki, kumbuka kwanza Ibrahimu ametoka kuwapiga watu waliomteka Lutu. Tuko sawa eh?
Amina.
Ametoka kuwapiga watu waliomteka Lutu.
Amen.
Alipomaliza kuwapiga, wakati anarudi anakutana na Melkizedeki, akampa zaka. Kumbuka Ibrahimu na Lutu ndio waliotolewa Uru wa Wakaldayo, Babeli.
Amina.
Hawakuwa na mtoto. Na Ibrahimu anatoa ile fungu la 10, hana mtoto yoyote.
Amina.
Sasa Biblia inasema, sasa inaweza kusema kwa njia ya Ibrahimu, yani ile siku Ibrahimu anampa Melkizedeki 10%.
Amina.
Wote watakaotoka kwenye viuno vya Ibrahimu Wametoa.
wametoa.
Mimi ndio maana nisikize nikwambie kitu. Ndio maana kuna watu wamemwamini Yesu.
Amina.
Ila mama zao walikuwa wachawi. Wasipokaa vizuri kwenye wokovu ndio wanaosumbua ndani ya wokovu. Na kueleza hakika.
Amina kabisa.
Yaani mtu ambaye ametokea kwa mama yake mchawi au baba yake mchawi, ameingia ndani ya wokovu.
Amina.
Asipokuwa imara, na kuambia kweli ndio wasumbufu kanisani.
Amina.
Na ndio ambao wana roho mbaya mbaya, wanasukuma sukuma wenzao. Ndivyo walivyo.
Amina.
Mpaka awe delivered. Ndio akawa kofa, akawa sawa na watu wote.
Amina.
Usiniangalie, ndio hivyo hivyo. Maana imeandikwa yaweza kusemwa kwa njia ya Ibrahimu mpaka Lawi. Sasa kwa njia ya mzee Yusufu mpaka Mariamu unasemaje? Sio mimi, ni Biblia. Utaona sasa hata maisha tunayoishi, utaona kuna madhabahu nyingi zinaoperate kwenye maisha ya watu. Iwe unajua ama hujui, inafanya kazi.
Amina.
Ndio maana Mkristo atakiwa kuwa Mkristo legelege. Awe Mkristo nyolonyolo, atakiwa Mkristo shupavu. Ndio maana kati ya jambo Paulo amesisitiza, amesema muwe hodari.
Amina.
Na ndio maana na Mungu na yeye pia mahali popote alipotokea watu wake akamwambia uwe hodari na moyo shujaa, uwe hodari na moyo shujaa, muwe majasiri, muwe mahodari. Kwa nini? Mambo haya yanahitaji majitu mahodari, kwamba ninabomoa madhabahu na sifuatani nayo nami naikataa. Na anakuwa hodari kutembea katika barabara yake anayoelekea mbele bila kusikia sauti ya mazingira, bila kuangalia na ameongea nini, anaangalia mbele, maana Mungu wa mbingu na nchi ana kitu kwa ajili yake.
Amina.
Sasa Mungu akiona kitu kwa ajili ya maisha yako, ukizubaazubaa, miungu anaweka.
Amina kabisa.
Chombo kisichotumiwa.
Amina.
Okay, kopo, chupa ya maji inakuwa na thamani inapokuwa na pure water.
Amina.
Okay? Tukimaliza
teke.
Mbona katuka kaweka nini? Chumvi.
Amina.
Juisi. Sabuni ya sabuni.
Amina.
Anaweza kaweka chochote.
Na
akauzia maziwa kama madamu akaweka chochote.
Amina.
Lakini ikiwa na maji hawezi uzia maziwa.
Amina.
Na kueleza nini? Lazima uwe umejazwa muda wote ili kusiingie takataka.
Amina. Yes.
Sema madhabahu.
Madhabahu.
Sema madhabahu. Okay, mtu mmoja aliongea kitu na mimi naamini ni kweli na nimegundua ni kweli.
Yes.
Anasema ukitaka kuoa mwanamke yoyote, kamwangalia mama yake kwanza, mchunguze mama yake.
Amina.
Ukishamjua ndio tabia binti yake.
Amina.
Eh?
Kabisa ndivyo ilivyo.
Eh?
Ndivyo ilivyo.
Kwa vijana nimewapa
homework. Yes.
Ndio maana wazee wa zamani anakuambia kaoe pale, anamwangalia kivyele.
Sura haieleweki.
Oa pale.
Amina.
Na ndio maana ukiingia ndani ya wokovu, nikueleze hakika.
Amen.
Kama ukiangalia shina ulikotokea, wazazi uliotokea, walienda vice versa.
Amina. Amina.
Acha utani. Utaoperate hapo.
Kabisa.
Ila watu unajua kuna watu wanadanganya watu wanasema ukishakuwa ndani ya Kristo kila kitu kimeisha. Wewe uongo.
Amina.
Yesu alivyomuita Lazaro, akamwambia Lazaro njoo.
Njoo.
Alivyotoka, fungueni sana.
Amina.
Asipofunguliwa haendi.
Haendi.
Ana mishipi kwenye miguu.
Yupo kwenye sanda.
Na leso usoni.
Amina.
Fungueni leso, fungueni hizo kamba aende.
Amina.
Ametoka ndio. Hajafunguliwa.
Kabisa. Kama roboti.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Nataka tukiingia kwenye maombi haya kushughulika na madhabahu. Uwe na ufahamu kidogo.
Amina.
Uwe na ufahamu kidogo. Kwa hiyo usisema mimi kwetu bwana hawatambiki. Ni kweli. Lakini nimekueleza hichi kitu cha kwanza kwamba unakuta hawatambiki lakini wenyewe wamebeba tabia za kishetani. Na nimekuambia tabia ikikomaa inakuwa roho.
Amina. Amina.
Na ikiwa roho inaambukiza, tayari wanatembea kwenye hiyo nguvu.
Amina. Kabisa. Kabisa.
Yenyewe labda nikufundishe kitu. Unasema basi hiyo sio madhabahu. Ngoja nikufundishe. Sanduku ya agano.
Amina.
Lile ambalo liliingizwa kwenye nyumba ya Dagoni, Dagoni akaanguka.
Amina.
Lilikuwa na vitu vitatu. Lilikuwa na fimbo.
Amina.
Ilikuwa na kopo ile ya mana.
Amina.
Ilikuwa na zile amri.
Amina.
Ilikuwa na vitu vitatu tu. Hivi vitu vitatu ndio vimefanya ile sanduku. Kwa hiyo Waisraeli walikuwa wakitanguliza ile sanduku, ndio madhabahu yao.
Amen. Amina.
Vitu vingapi?
Vitatu.
Ndio madhabahu yao. Walikuwa wanaitanguliza. Labda nikueleweze kitu. Umeniona mimi hapa?
Amen.
Ninaweza nikaombea mtu hapa akapona, na nikamkuta barabarani pale nikamwombea akapona.
Amina.
Mbona siko madhabahuni? Nina vitu hivi Mimi ni roho.
Vitatu. Amina.
Mimi nina nafsi.
Amina.
Mimi nina mwili.
Amina.
Kwa hiyo hapa niko full altar.
Amina.
Full madhabahu. Niko na Mungu Baba.
Amina.
Niko na Mungu Mwana.
Amina.
Niko na Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa mimi hapa tayari Mimi ni madhabahu.
Madhabahu. Amina.
Ndio maana anayeongea sio hiyo hapo.
Amina.
Anayeongea ni mimi.
Amen.
Kwa hiyo na mzazi pia, akiwa na mauzauza, haijalishi amesimamia wapi, yeye mwenyewe ni madhabahu.
Amina, Amina, Amina. Yes.
Ndio maana Mungu akasema nimeweka baraka na laana, uzima na mauti. Halafu akasema na kushauri chagua uzima ili huo uzima uende mpaka kwa watoto wako.
Amina.
Kwa kuna mambo ukiyachagua unatengeneza tayari, unatengeneza mfumo wa familia.
Amina.
Ngoja nikupe mfano mmoja. Mtumishi Stani kwa tuna amani. Ngoja nikupe mfano. Umeona mtumishi Stani pale? Huyo bwana anampenda Mungu hata kabla hatujawa hapa.
Yes.
Moyo wake tu Mungu aliufungua siku nyingi.
Amina.
Kabla mimi sijawa mchungaji hapa.
Amina.
Alikuwa anakuja tunafanya ibada nyumbani. Kwangu kule.
Amina.
Amen.
Amen.
Na kuna siku aliwahi kuja anajifungia mwenyewe kwenye chumba changu cha maombi.
Amina.
Yeye mwenyewe anakuja kwenye maombi. Mungu ameufungua moyo wake.
Amina.
Maajabu niliyoyashangaa ni ule mkesha wa siku ile na ule mtoto wake wa kwanza binti wa form 1.
Amen.
Kamekesha hapa mpaka asubuhi. Nikakaangalia nikasema, mna mtoto wa mpendwa mwingine humu? Hamna hata mmoja.
Amina.
Yeye amekesha hapa mpaka asubuhi.
Yes.
Kwa nini? Utakachochagua kitaenda.
Amina.
Nasema tena, utakachochagua wewe kitaenda.
Baba watoto.
Ndio maana hata ndani ya wokovu uwe thabiti, utakuwa na kizazi thabiti. Nitoe mfano wa Mama Kidenya. Wangapi wanamkumbuka Mama Kidenya hapa?
Yes.
Mnakumbuka Mama Kidenya?
Amina.
Mnamkumbuka vizuri?
Amen.
Mama Kidenya sometimes alikuwa anatoka kule Janga mpaka Mtambani kwa mguu aenda kanisani. Halafu kuna watu na miguu yao mizima, hana habari, amerelax.
Amina.
Lakini hebu kaangalie watoto wake. Wote wanatembea kwenye cheni ya mema.
Yes.
Kwa sababu ya mama.
Amina.
Amesimama imara. Na kuachia kafara kwa ajili ya watoto wake.
Amina.
Jana wakati niko hapa, binti yake akanipigia simu Tukelage. Akamwambia, baba uko wapi? Nikamwambia niko kanisani. Akasema ninakuja hapo. Akaja hapa amemleta mtoto wake wa form 5.
Amen.
Anasema tangu ameingia shule.
Amina.
Tangu ameingia shule.
Amen.
Hajawahi kushika namba 2.
Yes.
Namba 1. Mpaka shuleni anamwambia, wewe kila siku wewe tu, wewe tu. Baada ya kuambiwa hivyo, Temu hii akaanza kuumwa.
Amina.
Hajafanya mtihani, amefanya mtihani mmoja, mwingine hajafanya. Ndio kuisha ulimwengu wa kiroho. Akamleta jana hapa, nikafanya maombi na yeye.
Amen.
Lakini kuna mambo yule dada, ambayo pia yeye ameyachagua.
Amina, Yes.
Mwambie mwenzako chagua mema.
Chagua mema.
Yafuate kizazi chako. Mwambie tena chagua mema, yafuate kizazi chako. Usitaki kizazi bora, we mwenyewe sio bora. Kwa hiyo wakati mwingine tunaathirika kwa sababu ya hali za wazee. Yaweza kusemwa kwa njia ya Ibrahim mpaka Lawi. Ndio maana nikakwambia siku moja, kama ikitokea umetokea kwenye shina la kimaskini, basi kumbuka una kazi nzito maana unachimba mitaro kwa ajili yako, na kwa ajili ya kizazi kingine kijacho.
sana, Amina, Kabisa.
Kwa hiyo kazi yako ulio nayo wewe sio ya lele mama.
Amina.
Utaki kupita kilaini laini hivi namna hii, maana yake una kazi, maana umetokea shina ambalo halina. Sasa wewe unataka uwe navyo, Maana yake kazi ukubali kuingia
Amina. kabisa.
Acha kudanganywa. Nunua mafuta mpaka upate milioni. Huo ni utapeli wa hali ya juu.
Amina.
Na kueleza kweli ya Kristo.
Amen.
Hicho kitu hakiwezekani. Hizi mambo ni mchakato.
Amina.
Muulize Gideoni. Akaambiwa chukua ng'ombe wa miaka 7, kamchi, na tena kaenda usiku.
Amina.
Ameingia gharama. Baada ya kufanya hivyo akapata uhuru.
Amina.
Kwa hiyo kuna madhabahu mahali. Ukiipindua tu, ukiharibu tu, ukisambaratisha tu, automatic utapata uhuru.
Amen. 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 Amina.
Unaweza kujiona wewe ni maskini, lakini wewe sio maskini.
Amina.
Unaweza kujiona wewe huwezi, lakini unaweza sana.
Amina.
Hata Gideon alikuwa anajiona hivyo.
Amina.
Anasema mimi ni maskini. Mimi nataka nikueleze ukweli. Maandiko yanasema Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amina.
Sema kwa miguu yako.
Yes.
Madhabahu. Hebu sema madhabahu. Leo nataka tushuke madhabahu. Wanangu nisikilizeni. Amen. Na unasema madhabahu yoyote ya familia, iwe ni tabia iliyoweka mizizi kwenye familia inayoathiri maendeleo. Okay. Nisikilize. Mwanangu pe ndogo tu. Kuna familia nyingine kwa asili yao zina akili, lakini kwa sababu wazazi wanafanya mambo ya kishetani, watoto hata pamoja na akili zao nyingi hawawezi kufanikiwa. Ndio utaanza kugundua, mhubiri anasema sio wenye hekima wapatao mali, wala wenye mbio washindao kwenye michezo. Kuna watu ukimwingiza darasani, ukimpa chemist anapiga, ila kwenye maisha amefeli. Ukimwingiza kwenye biology anapiga, ila kwenye maisha amefeli jumla. Hizi mambo ni tofauti sana. Ndio maana kuna watu wengine ni wasomi ila hawana. Issue sio kusoma. Issue sio kutokusoma. Issue uwe navyo. Mimi zako issue uwe navyo. Mwambie kutokusoma na kutokusoma utajua mwenyewe, lakini issue uwe navyo. Umeelewa eh? Issue ni nini? Uwe navyo. Msome anataka kuwa na hela, aendeshe gari nzuri, akae nyumba nzuri. Kwani nikiwa na nyumba nzuri na gari nzuri na maisha yanaenda vizuri, nikitaka chochote nakipata kama sijui kuandika, kuna shida gani? Mimi kuna shida gani? Eh? Anasema utatumia vibaya, uongo. Akili apewayo mtu na Mungu inamfanya juu. Si wanasomaga hesabu, wanasomaga muhasibu. Lakini unakuta hao wenyewe ni wahasibu, ni wataalamu wa mahesabu, ila hana hata 10. Hicho sio utaalamu. Sio utaalamu. Mimi ni mhasibu, mimi ni mhasibu. Wanakimbia nenda kusoma IFM, chuo cha usimamizi wa fedha. Ile hana hata 10. Achana hizo. Issue ni kwamba unacho? Unacho? Sasa mimi ninajua 2 mara 2 sijui, ila mimi ninachojua nina hela. Wewe uliye na diploma njoo hapa, uliye na certificate njoo hapa, uliye na degree njoo hapa, simamia miradi na nitakuuliza, hatuulizani 7 mara 7 ni ngapi? Nitakuuliza bwana, biashara hii mizigo imeenda 70, mbona hapa sijakuelewa? Na ukisumbua na degree yako na kutoa nje.
Ishu uwe navyo. Mama zako ishu uwe navyo. Mwambie hata kama hujui 2 mara 2 ni ngapi, uwe navyo. Alafu cha ajabu, majitu yote matajiri hajasoma. Kwa hiyo tusisome, soma. Ila wenye navyo vingi mpaka wanajulikana hawana elimu. Fanya research utaona. Ila akili apewayo mtu na Mungu inafanya kuwa tajiri. Kama hakuna kamba za kumshikashika, za kumzuia zuia. Wanangu, huu ulimwengu wa kiroho ni wa kishetani. Mnamkumbuka mke wa Bruno? Mnamkumbuka vizuri? Alikuwa amefungwa na nani? Na nani? Alifunga nini? Aliiba nini? Aliiba nini? Kapewa milioni 1 na mume wake akafanye mradi wapi? Singida. Akalime. Amerudi na kitu? Hata plastiki moja ya ufuta hajarudi nayo. Kwa nini? Mikono, baba yake yuko Tanga anafanyia kazi za uganga na uchawi. Mama yuko Singida analima, amerudi amepauka. Mimi nashangaa hata hapa hawaonekani sasa. Lakini nawaombea waendelee na imani huko waliko. Issue sio kukaa hapa, ila waendelee na imani. Akafunguliwa mikono hapa. Tena ametusumbua kweli. Mikono mzee amechukua, ameweka huko anafanyia vitu. Dada wa watu anapuyanga, oh bahati mbaya, sijui jua limetoka sana, sijui mvua si mwaka huu, sijui mbegu tuliyopata sio nzuri. Si issue sio hiyo. Issue iko kiroho. Issue sio mbegu. Oh, hii mbegu unajua bwana, nafikiri tumeuziwa mbegu feki, haijaota vizuri. Sio haijaota vizuri. Umepata na mikono bandia. Isaka akapanda kipimo kimoja katika ile nchi, akavuna vipimo 100, mpaka wenyeji wa mji akasema, bwana tu ondoka ondoka, umetuzidi uwezo. Mwambie mwenzako ishi uwe nacho. Mwambie mwenzako ishi uwe nacho. Leo nataka tushughulike na madhabahu. Hebu sema madhabahu. Sema madhabahu. Okay. Okay. Hapo wakati naongea hivi madhabahu, utakuwa unaangalia. Mama alikuwa tabia hizi na mimi ndio niko nazo. Baba alikuwa yuko hivi, lakini na mimi naona niko hivi. Unajua nasemaga Wapare wabaili sana eh? Eh? Ndugu yangu amecheka. Lakini mimi sina roho ya kibaili. Sina. Eh? Wewe umedhibitisha eh? Okay. Wanasemaga Mpara anaweka picha ya samaki anakula ugali mpaka anashiba, lakini mimi sina. Sina kabisa. Ila ndugu zangu kukupa buku uje na bibi yako ali mwenye miaka 120 atoe. Lakini mimi sina. Kwa nini? Mungu ameniandaa kuwa mtumishi. Na mimi nikikwambia sina, sina. Ninacho, ninacho. Maneno yangu yazidi hapo, maana Biblia inasema yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Na siko tayari kunyang'anya ili niwe nacho. Niko nimelizika. Kwa nini? Mungu ameniandaa moyo, na Mungu anataka moyo wako. Haijalishi kuna roho gani zinafuatilia. Kuna story ningekupa sababu muda wetu umeisha, ni ngumu sana, ungeshangaa sana. Nitakueleza kesho. Kama nikisikia kitu cha kuongea kesho nitakueleza kesho. Ndio utajua hili jambo ni gumu kuliko unavyofikiria wewe. Ni jambo zito sana. Madhabahu ni issue. Inastopisha maisha ya wengi. Elia, wewe unakunywa pombe? Hunywi pombe. Uliwahi kunywa kwenye maisha yako? Baba yako anakunywa? Mpaka kesho anakunywa pombe. Mama? Mama hanywi. Hanywi, ila baba anakunywa. Yeah? Anakunywa. Biblia imesema tu vitu viwili kwenye mambo ya ulevi. Imeongea uzinzi na ulevi. Inaondoa akili za wanadamu. Ulevi na uzinzi vinaondoa akili za wanadamu. Kwa hiyo akili, ukizaliwa na baba asiye na akili, sijatukana, nimeuliza. Sasa ina maana mchawi anatutukana? Nimesema ukizaliwa na baba asiye na, maana Biblia inasema kitabu cha Hosea 4:11, uzinzi na ulevi huondoa fahamu za wanadamu. Sasa huyo asiye na fahamu amezaa. Alivyo baba, una jambo la kushughulika nalo. Naanza kuona kwamba kwa kweli hapa nataka kushughulika napo. Sema Baba, kwa jina la Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, Ninahitaji neema, nahitaji kibali. Neno lako linasema kitabu cha Waibrania, yaweza kusemwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi alitoa fungu la kumi, maana alikuwa kwenye viuno vya baba yake. Baba Mtakatifu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa wokovu ulionipa. Neno lako linasema sisi ni mzabibu mwitu, tumekatwa tukapandwa katika mzabibu mwema. Baba wa rehema, Mungu mwenye nguvu, ninakuja mbele zako kwa damu ya mwanakondoo. Ninahitaji neema yako. Nimetokea kwenye shina la watu wasiokuamini, watu wasiokutumikia, waabudu sanamu, walevi, wasiokutii. Nami nimezaliwa, Baba wa mbingu na nchi. Sijachagua mimi nizaliwe hapo, ila ni wewe Baba uliyekusudia nipitie hapo. Ninashukuru Bwana kwa kunipitisha hapo. Baba wa rehema, ninakuita jioni ya leo na kusihi Bwana unitakase mimi dhambi asili, dhambi ya asili, kila niliyoyarithi kutoka kwa baba yangu, kutoka kwa mama yangu, kutoka kwa bibi yangu, kutoka kwa babu yangu, upande wa mama yangu, upande wa baba yangu. Baba, ninakuja mbele zako katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Baba wa rehema, kuna mambo yamekaa kwenye maisha yangu hayanipi nafasi, lakini Baba, niko hapa. Ngoja, subiri, fungua macho. Wakati nikiwa kwenye mlima wa maombi, nilikuwa na prophet mmoja akaniambia, Shedi, unaingia kwenye maombi ya muda mrefu, sababu nilimueleza, lakini akaniambia unapoingia kwenye haya maombi ya muda mrefu kuna jambo hili na hili litainuka. Alafu mimi nikasema, na akaniambia utashughulika kwa namna hii. Alafu nikasema, mimi mbona nishayashughulikia hayo. Nisikilize. Sasa nishayashughulikia hayo. Wakati nimeanza maombi haya sijaenda mbali, ili hapa na kuweza kweli ya Kristo. Nikasema kwanza nimeanza kuona kwenye maono na Mungu akinisemesha kwamba hilo hapo linakuzuia, hilo hilo linakuzuia hilo. Nikasema kwa nini? Nikakumbuka yale prophet aliyoniambia. Akaniambia utainuka kwa sababu unataka kwenda high level. Kwa hiyo hizi hazitakuruhusu kwenda hapo. Ila tu ukikaa hivyo hivyo haziwezi inuka. Kwa nini? Si umegandamizwa? Kwa hazina shida. Lakini ukitaka kwenda tu utaziona zitaanza kutokea kichwa. Ila zikitokeza kichwa wewe fyeka. Nikasema safi. Lakini wakati naendelea kweli nikaanza kuziona. Okay, kuna mambo unaweza kuona uko sawa, lakini utakapochukua makusudi ya kweli, kwanza ni kufurahia wewe ambao umenibipa usiku. Madam kanipiga saa 8, hajalala, nafikiri hujalala. Saa 8 na mwingine saa 8. Sisi saa 8 tulikuwa tunaomba. Tulikuwa tunaomba, of course, tulikuwa tunaomba. Tumeamka saa 8 mpaka saa 10 tulikuwa tunaomba na mke wangu. Lakini utakapoamua kuchukua makusudi kabisa, unaweza ukashangaa kwamba kumbe mimi nina tatizo kiasi hichi. Hauoni, kwa sababu vikiwa vimekugandamiza vinatulia. Ila ukitaka kwenda mahali pa juu vinainuka ili vikuzuie. Sema Baba, kwa damu ya Yesu najipatanisha na uweza wako, najipatanisha na nguvu zako. Neno lako linasema twaeni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, tena imeandikwa katika kuenenda kwenu hubirini Injili, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, pozeni magonjwa. Baba wa rehema, ninakuita jioni ya leo kwa habari ya hatima yangu. Ikiwa Bwana kuna asili ya magonjwa, asili ya kifo cha mapema, ninakuja mbele zako katika damu ya Yesu. Nalifungua anga la kwanza, nalifungua anga la pili, ninafungua malango ya nchi, nafungua malango ya bahari. Kila mapepo yatokeayo anga la kwanza, yatokeayo anga la pili, yatokeayo kwenye zimu ya chini, yatokeayo kwenye bahari, yanayofanya vita, yanayoniwinda na kunigandamiza kwamba nisiinuke hapo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ukawaambia Israeli, mtakapoingia katika hiyo nchi awapayo kuimiliki Bwana Mungu wenu, bomweni madhabahu zao, kateni ashera zao, vunjeni nguzo zao, na kumbukumbu lao mkalifute kabisa. Baba wa rehema, katika damu ya Yesu, madhabahu yoyote iliyojengwa mahali popote, Baba, leo jioni ya leo ninasimama na huo upanga wa vita kuanzia sasa, wakati ninaomba.
Najifunika kwa damu ya Yesu. Kila mshale utakaorushwa hautanipata mimi, hautapata familia yangu. Naficha familia yangu, naficha watoto wangu, naficha nyumba yangu, naficha kazi zangu, naficha miradi yangu, najificha mwenyewe kwenye damu ya Yesu. Wakati naomba maombi haya, maombi haya hatari, kila mkono utakaoinuliwa hautanipata mimi. Najigeuza kuwa silaha za vita, maana imeandikwa kitabu cha Yeremia, wewe ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu najipatanisha na neno lako ambao ni upanga ukatao kuwili, najipatanisha na nyundo ambao ni neno lako, najipatanisha na moto ulao ambao ni neno lako, kwa maana imeandikwa, msiwaguse masihi wangu wala msiwazuru nabii zangu, katika damu ya Yesu. E Bwana wa majeshi, neno lako linasema nimeketishwa juu sana pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, dhidi ya falme, dhidi ya mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza, dhidi ya usultani, kwa namna ya rohoni ninapanda juu dhidi ya kila madhabahu, napanda juu dhidi ya kila asili, napanda juu dhidi ya kila roho ya kizazi, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Imeandikwa, bomoeni, bomoeni mpaka msingini, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninabomoa kila msingi, msingi wa laana, laana ya familia, kwa damu ya mwana kondoo. Wale waliochagua, wale wahenga wa kale, yaliyoathiri maisha, yaliyoathiri familia, yale walioyachagua, yaliyoathiri kizazi, leo ninayakataa kwenye maisha yangu, ninayakataa kwa damu ya mwana kondoo. Yale magonjwa yote yaliyowatesa kwa kutokumwamini Mungu, ninayakataa katika damu ya Yesu. Kile kifo cha mapema nakikataa katika damu ya Yesu. Baba wa rehema, nasimama mbele zako kwa damu ya mwana kondoo. Kila madhabahu yoyote iliyojengwa mahali popote, ikiwa angani, ikiwa baharini, ikiwa kwenye nchi, madhabahu ya familia, madhabahu ya ukoo, inayoshikilia ukoo, inayoshikilia familia, katika damu ya Yesu imeandikwa, bomoeni, bomoeni mpaka msingini. Na bomoa kila madhabahu, madhabahu ya familia, madhabahu ya ulevi, madhabahu ya uganga, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya mazindiko, madhabahu yoyote ile iliyojengwa kwa damu ya mwana kondoo, kila madhabahu iliyobeba tabia ya kurudisha nyuma, tabia ya kuathiri maisha, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Bwana wa majeshi, najipatanisha na neno lako, ninavunja vunja kila madhabahu, navunja vunja kila madhabahu. Jehova Shama, Jehova Shalomu, ukamtokea Gideon ukamwambia ukaibomoa madhabahu ya baba yako Yoashi. Nami ninakwenda sasa pale mahali nimetokea, kwenye ile madhabahu, madhabahu ya familia, madhabahu ya ukoo, madhabahu aliyojenga ndugu zangu, madhabahu za kiganga zinazoathiri maendeleo maishani mwangu, ninazibomoa sasa. Madhabahu za uasherati, madhabahu za uganga, madhabahu za uchawi, madhabahu za talaka, kifo kabla ya wakati, katika damu ya Yesu ninazivunja hizo madhabahu katika damu ya mwana kondoo. Navunja kila madhabahu, navunja kila madhabahu katika jina la Yesu. Leo ninaondoa, naondoa jina langu, naondoa sura yangu, naondoa jina langu mahali walipoliandika leo ninaliondoa, leo ninaliondoa kwenye yale mafaili ya wanaotakiwa kushambuliwa, ninaondoa jina langu katika damu ya Yesu. Walipoliandika kwenye madhabahu ya familia ninaliondoa, madhabahu ya talaka, madhabahu ya kifo kabla ya wakati, madhabahu ya magonjwa ninakubomoa katika damu ya Yesu. Ninajitenga na miungu ya familia, ninajitenga na laana za familia, ninajitenga na laana za ukoo, najitenga na maagano ya kizazi kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Wale wazazi wangu walioyashindwa hayatanishinda mimi, yale yaliyowatesa hayatanitesa mimi, yaliyowaaibisha hayataniaibisha mimi. Anza kuyashughulikia sasa katika damu ya mwana kondoo. Anza kusemesha yale yaliyowatesa wao hayatakutesa wewe, yaliyowaaibisha hayatakuaibisha wewe, kwa maana mimi nimechagua kumtumikia Jehova Shama kwa damu ya mwana kondoo. Walianza na utajiri wakaishia maskini, wakafa wamefilisika, wakafa bila kitu. Katika damu ya Yesu Kristo, yale maisha walioyaishi sitayaishi mimi kwa damu ya mwana kondoo. Ile waliokwama sitakwama mimi. Kwenye kivuko walichokwamia mimi ninavuka hapo, mimi ninavuka hapo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo ninavuka kwenye hicho kivuko, navuka kwenye hicho kivuko, navuka kwenye hicho kivuko. Kila mahali walipoishia mimi sitaishia pale, kila mahali walipofeli mimi sitafeli pale. Walipotawaliwa na roho ya ulevi haitanitawala mimi, mimi na kizazi changu. Walipotawaliwa na roho za uganga hatanitawala mimi, mimi na kizazi changu. Jiondoe wewe na kizazi chako, ondoa wewe na familia yako, ondoa wewe na kizazi chako, ondoa wewe na familia yako. Yale waliotawala wahenga wa kale yasikutawale wewe, yasitawale nyumba yako, yasitawale watoto wako, yasitawale familia yako, yasitawale hatima yako, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Katika damu ya mwana kondoo, yale yote ambayo wamewashinda, yale yaliyowashinda, visiki walivyokwama, mimi nitavivuka. Mitalo walioshindwa, mimi naimalizia sasa kwa damu ya mwana kondoo. Yale yaliyowatesa hayatanitesa mimi, yaliyowaibisha hayataniaibisha mimi. Waliokwama sitakwama hapo. Kifo cha mapema sio mahali pangu. Nitaishi miaka niliyoandikiwa na Bwana, nitaishi miaka niliyoandikiwa na Mungu. Miaka yangu ya kuishi itatimia, sitakufa kifo cha kichawi na cha kiganga cha mizimu ya familia, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo. Na ajali maishani mwangu na kizazi changu ni mwanzo na mwisho, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe roho za mauti, ewe roho za ulevi, ewe roho za kikahaba, ewe roho za umaskini uliotokana na familia, uliotokana na kizazi, kwa jina la Yesu Kristo ninakushambulia, ninakushinda. Walipokwama wao sitakwama mimi, walipokwama wao mimi na kizazi changu, mimi na kizazi changu sitakwama hapo, mimi na nyumba yangu sitakwama hapo, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Anza kuondoa jina lako, ondoa jina lako kwenye kalenda ya familia katika damu ya Yesu Kristo. Na ondoa jina langu. Ondoa jina lako kwenye kalenda ya familia. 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 Ondoa jina lako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yale wazazi wangu waliokwama, mimi sitakwama hapo. Ninakataa kukwama, nakataa kukwama, nakataa kukwama, nakataa kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Nimeombiwa ushindi, nimeombiwa kufanikiwa kwa damu ya mwana kondoo. Ile roho ya ulevi, ile roho ya talaka, ile roho ya magonjwa, roho ya kufilisika, walianza na mali wakaishia kufilisika, haitatokea kwangu. Enyi madhabahu, ewe madhabahu, nainua juu damu ya Yesu, nainua juu damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu, madhabahu ya familia, madhabahu ya ukahaba, madhabahu ya ulevi, madhabahu ya uasherati, madhabahu ya uganga, madhabahu ya kifo kabla ya wakati, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, madhabahu ya filisi, kwa jina la Yesu Kristo ninaisambaratisha, haitanipata mimi, haitanipata mimi. Yaliyowakwamisha hayatanikwamisha mimi. Walipokwama sitakwama mimi, kwa maana nimeandikiwa ushindi, nimeandikiwa ushindi katika jina la Yesu, nimeandikiwa ushindi katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa mbingu na nchi, umetuandikia kufanikiwa, umetuandikia kustawi, kwa maana imeandikwa, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Tena imeandikwa, atukuzwe Bwana aliyetubariki kwa baraka zote rohoni katika damu ya Yesu. Ninaiamrisha ya baraka itokee malangoni mwangu katika damu ya Yesu. Kukwama sio saizi yangu, magonjwa sio saizi yangu, kifo kabla ya wakati, kulishwa ndotoni katika damu ya Yesu, kutumikishwa kishetani. Nakataa utumwa, nakataa utumwa, nakataa utumwa, kazi zisizo na faida katika jina la Yesu. Ewe madhabahu, madhabahu ya kutumikisha, madhabahu ya kutumikisha, ninakusambaratisha. Ewe madhabahu ya kutumikisha na kuharibu kwa jina la Yesu. Haribu kila madhabahu, madhabahu ya asili, kila tabia, tabia inayofuatilia kizazi kutoka kwa baba na kwa mama, kutoka upande wa baba na upande wa mama, tabia ya kurithi inayoathiri maendeleo, inayoathiri biashara, inayoathiri uchumi, inayoathiri huduma, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kila tabia ya kurithi, kila tabia ya asili, roho za kurithi, madhabahu ya kurithi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali alipoishia baba hutaishia wewe, alipoishia mama hutaishia wewe, walipokwama hutakwama wewe, walipofeli hutafeli wewe. Bwana amekuandika katika vitanga vya mikono yake, amekuandikia ushindi, amekuandikia baraka, amekuandikia ushindi. Walioanza na utajiri wakaishia na umaskini, sio wewe, sio wewe, sio wewe, sio wewe. Sema sio mimi, sio mimi. Walioanza na vitu wakaishia ombaomba, sio mimi, nakataa, sio mimi, nakataa kwa damu ya mwana kondoo. Maana imeandikwa, Daudi akisha kulitumikia kusudi la Bwana akalala katika uzee mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika damu ya Yesu. Waliokwama hawezi kukwama, walioshindwa hawezi kushindwa, walikofeli huwezi feli wewe. Haribu kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kuzaa nje ya ndoa, vunja kwa damu ya mwana kondoo. Kuna wengine wamebeba mimba hatiani, wamechukuliwa mimba hatiani. Hizo roho zinafuata, hizo roho zinafuata, hizo roho zinafuata. Zisambaratishe, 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 ziharibu hizo. Bomoa hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu, sambaratisha kafara ya madhabahu, miungu ya madhabahu, piga washika madhabahu katika damu ya Yesu Kristo. Shambulia kwa moto, shambulia kwa moto, shambulia kwa moto. Yamkini umechukuliwa mimba hatiani, haitatokea kwa kizazi chako. Ikatae hiyo, ikatae hiyo, ikatae hiyo, kwamba haitatokea kwenye kizazi changu, haitaendelea hiyo. Hiyo roho naivunja, hiyo madhabahu naivunja, hiyo madhabahu naivunja, hiyo ashera naivunja katika damu ya Yesu, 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 katika damu ya Yesu. Inue damu ya Yesu kwenye kila madhabahu inayoasili maendeleo, inayoasili maisha, inayoasili kizazi, inayoasili huduma, katika damu ya Yesu. Haribu kwa moto. Kwa damu ya kondoo, katika damu ya kondoo, katika damu ya mwana kondoo, Baba aliua mbingu na nchi, yale yaliyoandikwa yatokee duniani. Zile roho zilizowapata wazazi wangu wakawa na mali, wakaisha maskini, wakafa bila kitu. Nakataa, nakataa, nitalani Roho zote za polisi, roho za maagano, maagano ya familia, upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, enyi miungu yote, upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, roho za uasherati ninazikataa, roho za kukwama ninazikataa. Sitafilisika mimi, nitapata kwa damu kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, Baba wa mbinguni, najua umeniandika katika mikono yako. Yale maisha walioyaishi wazazi wangu, mimi sitayaishi. Pale walipokwama, mimi sitakwama. Mimi na kizazi changu sitakwamia hapo. Yale walioyashindwa hayatanishinda mimi. Mimi na kizazi changu, katika damu ya Yesu. Madhabahu yoyote upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, mizimu ya familia, upande wa mama yangu, upande wa baba yangu, mlioshikilia jina langu, mlioshikilia jina langu, kuanzia sasa ninaligeuza jina langu liwe moto. Mahali popote mkilitaja, radi ya moto iwalipukie. Mkilitaja, radi ya moto iwalipukie. Mkitaja watoto wangu, mkitaja familia yangu, mkitaja ndoa yangu, radi ya moto iwalipukie kwa damu ya mwana kondoo. Kila madhabahu ya taraka ninaibomoa. Hiyo madhabahu ya kifo kabla ya wakati ninaibomoa. Hiyo madhabahu ya kufilisika ninaibomoa. Bwana Mungu, ni kweli wazazi wangu walianza na kitu wakaishia bila kitu, ila mimi nitalala katika uzee mwema nikiwa nimeshiba siku, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila mpaka kwenye ulimwengu wa roho uliowekwa na miungu ya familia kwenye madhabahu zao, ninasambaratisha hiyo mipaka yote walioniwekea, mipaka ya kushika mali, hiyo mipaka ya kushika mali walioniwekea ninaivunja. Ewe madhabahu, ewe madhabahu uliotamkiwa, walipotamka mahali popote, madhabahu yoyote, ikiwa angani, ikiwa kwenye mawe, ikiwa njiani, ikiwa porini, wametamka juu ya madhabahu mpaka wangu kwamba sitashika zaidi ya vile ninavyovishika leo. Kuanzia leo, kwa damu ya mwana kondoo ninavunja mpaka, navunja mpaka, navunja mpaka. Ewe madhabahu, ewe madhabahu, ninakuvunja. Kuhani wa madhabahu na kusambaratisha, washirika wa madhabahu na wasambaratisha, kafara ya madhabahu na isambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Na kila malkia anayesimama kwenye familia, kwenye familia, kwa damu ya Yesu ninavunja kiti chako cha enzi, ninavunja kiti cha kifalme kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Yale waliokwama hayatanikwamisha mimi. Pale walipoanguka sitaanguka mimi, pale walipokwama sitakwama mimi. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, sitakufa kabla ya wakati wangu. Roho za ajali, roho za vilio nazikomesha maishani mwangu mimi na kizazi changu kwa damu ya mwana kondoo. Kila walioandikiwa kalenda ya mateso mwaka huu 2024 tunatengua, tunatengua madhabahu yoyote, ikiwa angani, ikiwa baharini, ikiwa kwenye mito, Ikiwa mahali popote madhabahu iliyoandika jina langu, watoto wangu, huduma yangu, biashara yangu, karia yangu, hiyo madhabahu, vunjika sasa, vunjika sasa, na wasambaratisha na makuhani wake, na sambaratisha na kafara yake, na sambaratisha na washirika wake, na sambaratisha na Mungu wake wa hiyo madhabahu. Sambaratika! Weka mkono wako wa kuume namna hii. Sema kwa jina la Yesu, ninaukusanya upepo wa kaskazini, upepo wa kusini, wa mashariki na magharibi, na uambatanisha na radi ya moto, ninautuma kwenye madhabahu yoyote, yoyote yule aliyepeleka jina langu, biashara yangu, watoto wangu, ndoa yangu kwenye hiyo madhabahu, akashtaki, wakatamka, wakaachia kafara ya damu ya kondoo, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe, ya binadamu. Leo hii iko damu ya Yesu, naambatanisha na radi ya moto, ninaituma, naituma, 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 naituma kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo naondoa jina langu kwenye mafaili ya wanaotakiwa kufa mwaka huu. Naondoa jina langu, naondoa majina ya watoto wangu kwenye mafaili ya wanaotakiwa kufa mwaka huu, nayafuta, nateketeza hayo mafaili na vile vitabu vya uganga wao, na vikusanya vyote, nalipua moto, nalipua moto na mafaili yao, nalipua moto na kumbukumbu lao ninalifuta sasa, nalifuta sasa katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Naondoa maisha yangu, naondoa biashara yangu, naondoa familia yangu, naondoa watoto wangu, naondoa ndoa yangu, naondoa maisha yangu. Kila mmoja aanze kuondoa, aanze kuondoa katika damu ya mwana kondoo. Ondoa kwenye madhabahu, ondoa kila kitu, ondoa kila kitu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaiondoa huduma hii kwenye madhabahu yote, mahali walipoiandikia mipaka ninaiondoa kwa jina la Yesu. Mahali waliponiwekea mipaka naivunja mipaka kwa damu ya kondoo. Ninaondoa jina langu, jina la familia yangu, jina la mke wangu na watoto wangu, jina la wanangu wa kiroho, madhabahu ya urejesho ninaondoa majina yao, jina la madhabahu ya urejesho naliondoa kwenye madhabahu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninapeleka radi ya moto kwenye hiyo madhabahu, iteketee moto, iteketee moto. Ninaivunja na wasambaratisha makuhani wake, washirika wake, kafara yake na miungu yao, na wasambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Kila aliyeandika jina langu ama jina la madhabahu kwa namna ya uovu, kwa damu ya mwana kondoo, kila aliyetaja jina la hii madhabahu kwenye vilinge vyao, radi ya moto ilipuke, radi ya moto ilipuke katika damu ya mwana kondoo. Kila aliyepeleka, waliokamata majina ya wanangu wa kiroho mahali hapa, wakapeleka mashtaka kwenye ulimwengu wa roho kwamba wasiolewe, kwamba wasioe, kwamba waachike, kwamba wafilisike, kwamba wainamishwe, kwamba wawe wanyonge, kwa damu ya mwana kondoo ninakubomoa hiyo madhabahu. Ninasimama juu ya madhabahu kama kuhani wa Bwana katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaongea na madhabahu iliyoshikilia biashara ya mtu, naongea na madhabahu iliyoshikilia ndoa ya mtu, naongea na madhabahu iliyoshikilia hatima ya mtu, naongea na madhabahu ya kifo kabla ya wakati katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninaondoa majina yao, ninaondoa sura zao, ninaondoa maisha yao, ninaondoa miradi yao, naondoa biashara zao katika damu ya Yesu. Kila hila iliyotumika kuwatenda kwa hila ili waangamie kibiashara, kila hila iliyotendeka kwa damu na kondoo, malaika Bwana amekuja katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasimama kinyume, ninapindua madhabahu, ninapindua madhabahu, napindua madhabahu iliyoshikilia watoto wa madhabahu katika damu ya Yesu Kristo. Madhabahu ya kifo kabla ya wakati, madhabahu ya talaka naipindua katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaipindua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aliyopeleka majina yetu mahali popote, waliopeleka sura, waliopeleka picha ama nyayo za miguu ama hatima ya mtu, waliozuia ndoa ya mtu, waliozuia miradi ya mtu, waliozuia biashara ya mtu, waliozuia elimu ya mtu, waliozuia hatima, kwa damu ya Yesu Kristo, malaika wa Bwana nenda, nenda malaika wa Bwana kila mahali walipotamkiana kwenye madhabahu yoyote, ikiwa ni angani, ikiwa ni baharini, ikiwa kwenye maji, kila mahali nenda mara moja kwa damu ya Mwana kondoo, kwa damu ya kondoo napindua hizo meza, navunja viti vya kifalme, navunja viti vya kimalkia, ninavibomoa viti vya enzi yao kwa damu ya mwana kondoo. Ninakamata mkuu wa anga kwa damu ya mwana kondoo na kushusha chini. Ewe mkuu wa anga, na kukamata kwa mkono wa malaika katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu ninawakamata wakuu wa anga katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu ninawashusha chini, ninawaondolea kile kiti chenu, ninawaondolea ule uwezo wenu kwa damu ya Yesu. Malaika Bwana wako, malaika Bwana wako leo kwa jina la Yesu namkamata mkuu wa anga, namshusha chini, na ukamata mkuu wa anga, nabomoa kiti chako cha enzi, naibomoa mamlaka yako, ninabomoa uwezo wako, nabomoa nguvu zako, nabomoa kiti cha enzi. Wewe uliweka upinzani, uliweka upinzani, uliweka upinzani, uliweka upinzani, uliweka upinzani, achia anga la kwanza, achia anga la pili, achia haraka, achia haraka, achia biashara za watoto wa hii madhabahu, achia ndoa za watoto wa hii madhabahu, achia hatima za watoto wa hii madhabahu. Inaleta uharibifu kwenye hiyo ngome, na kila gamba la joka uliojivalisha, na kila gamba la joka uliojivalisha unalojikinga nalo, nalivua hilo gamba, hilo gamba la joka, hilo gamba la joka, hilo gamba la joka. Ewe mkuu wa anga uliyezuia ndoa za watu wa madhabahu hii, uliyezuia biashara za watu wa madhabahu hii, uliyezuia watoto wa madhabahu hii, uliyezuia ndoa za watoto wa madhabahu hii, katika damu ya mwana kondoo, ewe mkuu wa anga uliyeachia taraka, ninabomoa kila kiti cha enzi, ninaharibu ya makao, ninaharibu ya makao. Malaika wa Bwana jienezeni katika anga, malaika wa Bwana jienezeni katika anga kwa jina la Yesu. Watoto sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Na kukamata mkuu wa anga uliyezuia miradi, uliyezuia biashara, na kukamata mkuu wa anga na kushusha chini. Navunja kiti chako, navunja enzi yako, ewe mkuu wa anga, ewe mkuu wa anga, kuanzia sasa nabomoa madhabahu yako, nabomoa hiyo ngome kwa damu ya Yesu Kristo. Kila majibu ulioyazuia yaachiwe sasa. Achia majibu, achia majibu, achia majibu, achia ndoa, achia biashara, achia uzao, achia kazi, achia huduma, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo nimeondoa hatima yangu, naenda kung'aa kiuzao, kibiashara, kihuduma, kila mahali panaenda kung'aa kwa jina la Yesu. Na ninafunika kwa moto wa Roho Mtakatifu yale yote niliyoyapokea, ninayaficha kwenye damu ya Yesu. Na mkuu wa anga utabaki umefungwa, utabaki umefungwa siku zote, siku zote mpaka mwisho wangu katika jina la Yesu. Sema yoyote yule aliyekuja kama rafiki, kama ndugu, kama jirani malangoni mwangu, ila amebeba mkakati wa kichawi, leo namfukuza, leo namfukuza. Imeandikwa, nitatuma utiisho, utatangulia mbele yako, utamfukuza Mwamori, Mgirigashi, Myebusi na Mhivi. Nami ninaamuru huo utiisho umfukuze yeyote aliye malangoni mwangu, aliye malangoni mwangu, aliyebeba mkakati wa kuzimu, aliyebeba mkakati wa kunichelewesha, yoyote yule, yoyote yule namfukuza maishani mwangu, aliyekuja kama rafiki, kama ndugu, kama jirani, amebeba mkakati wa kishetani ili kunichelewesha, ili kunizofisha, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamuondosha katika eneo ninaloishi. Ondoka! Sema anaondoka. Sema anaondoka. Sema anaondoka. Yoyote yule aliyekuja na mkakati, amekuja kama rafiki, kama ndugu, kama jirani, Amekuwa joka maishani mwangu, kuanzia leo namfukuza, namfarakanisha na ardhi, namfarakanisha na mbingu, namfarakanisha na mazingira ninayoishi, namfarakanisha na mazingira ninayoishi. Yoyote yule wa kishetani anayetumika na shetani amejificha, namfunua, namfunua, namfukuza, namfukuza. Nikihesabu mara tatu, baada ya miezi mitatu hataonekana, hataonekana, hataonekana. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, hataonekana. Kuna watu wanaenda kuondoka. Hakika. Mwanangu nisikilize, mimi ni baba yako wa kiroho. Uhitaji kupigana katika mwili na uona mkono wa Mungu mwenye nguvu. Kuna watu achana kugombana nao. Bwana wa majeshi, Mungu wa hii madhabahu, anaenda kuwaondoa. Anaenda kuwaondoa. Anaenda kuwaondoa. Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Ataenda kuwaondoa. Anatuma kivumi. Anatuma kivumi. Anatuma kivumi. Anatuma kivumi. Kivumi cha kumuondoa. Kivumi cha kumuondoa, na kumbukumbu lake halitakuwepo. Halitakuwepo. Zaburi ya 35. Simama hivyo hivyo. Tanifuatisha maneno. Zaburi, ukisoma simama hivyo hivyo. Sema, e Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki, uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuilia mabaya. Wewe wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu umpate kwa ghafla, na wavu walioficha uwanase wenyewe. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa uharibifu waanguke ndani yake, na nafsi yangu itamfurahia Bwana wa wokovu wangu. Baba, ninakupa shukrani nyingi na manukato ya sifa. Sante kwa wanangu wa kiroho na waacha mikononi mwako. Damu ya Yesu izingile wao na watoto wao walioko hapa na wasiokuwepo hapa. Ninawaombea walindwe na yule mwovu na wale wenye kuibiwa maono usiku wa leo. Kila maono yatakayotokea kwako hayataibiwa. Ninayaficha kwenye damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kuanzia leo ukiondoka hapa, kabla hujakaribia mtego wa mauti, utavunjika. Na Mungu wa mbingu na nchi akakufunulie mengi usiku wa leo kupitia ndoto na njozi. Katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamuru malaika wa Bwana wakakuamshe saa 9 kwa ajili ya maombi ya saa 9 katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba Mtakatifu, tunapoachilia pia sadaka zetu, zitakabari, zipokee, ziwe harufu nzuri na manukato mbele zako. Wanapoondoka wamelindwa na kutetewa. Amen. Kama umekuja na sadaka usiondoke nayo, toa sadaka yako na uenende kwa amani ya Yesu Kristo. Na wale wote jana wamenibipu watu 14. Mmekuwa waaminifu sana. Wengine wamenipigia saa 8, wengine saa 9. Wa mwisho kabisa alikuwa ni Daniel. Mungu akubariki mwanangu. Nimeona ndio wa mwisho kabisa. Lakini Oh. Basi Mungu awabariki sana. Ikifika saa 9 kila mmoja awe standby. Amka. Na ukibipu, na mimi ni kazi yangu usiku, hata mke wangu ni shahidi, tukua kwenye chumba cha maombi tumeshika yale mahitaji 12 na kuwaombea pia. Kwa hiyo hakikisha unaamka unaomba mpaka tupate mpenyo wa kiuchumi. Ajenda yetu ni uchumi, mnakumbuka eh? Ajenda yetu ni nini? Kwa sababu wapo mbele nina mpango wa kufundisha somo linalohusu uchumi pia. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki, uenende kwa amani ya Kristo. Tuonane tena kesho. Zege linaendelea. Mwambie mwenzako zege linaendelea. Halijaisha bado. Mpaka tuhakikishe kwamba tunafanikiwa, tunamiliki. Mwende kwa amani ya Yesu Kristo na Mungu abariki. Niliwaambia kwamba nitaomba na mtu mmoja mmoja. Kwa kweli wanangu nimechoka sana. Naombeni tu uende kwa amani ya Yesu, lakini nitapata nguvu, nitawaombea. Na usiku wa leo amka, na pia kama una jambo nyeti tuma message. Si mko na namba ile ya mko na namba ile ya huduma. Usitume kwenye simu yangu, tuma namba ya huduma ile, tuma message, nazisoma message zenu. Amen. Kwa hiyo tuma message hata kabla hatujaingia kwenye maombi. Kama jambo ambalo unaona baba hili jambo hili ili penda kuingia kwenye maombi ni ilikupeleke mbele za Mungu. Amen. Mungu akubariki sana na Mungu akutetee. Uende kwa amani ya Yesu.